Okay.
Amezidiwa, akawa ananiuliza saa ngapi, ni siku gani, tarehe ngapi. Nikamwambia mbona unaniuliza vitu vyote hivi?
Yeah.
Akasema ndio, nakuuliza tu. Baadaye akanambia wewe una pressure, kwa nini sasa nikikuuliza alafu unaanza kuwa na uoga? Nikamwambia unanitisha.
Mm. Mm.
Lakini siku yani mzee alizidiwa sana.
Okay.
Nikawa nimepelekwa hospitali pale Mbagala, tumelazwa ikashindikana, tukapelekwa hospitali ya Temeke.
Mm. Mm.
Pale ndipo mzee alipofia.
Ah, okay.
Maana yake kabla hajafa akaniambia kwamba kesho ni Alhamisi, nikaambia ndio.
Mm.
Akasema basi kwenye saa 9 hivi nitaondoka. Nikajua kwamba tunakuja naye nyumbani, kumbe ni njia yake ya kuondoka.
Okay. Ah, okay.
Ila alikuja mchungaji mmoja akaniambia wakati anasali, akaniambia sana, mama, tuombe Mungu sana kwa sababu ninaposali ninaona kama kuna tuta mbele ya mzee.
Mm.
Nikamwambia tuta?
Mm.
Akasema haya, akasema basi.
Mm.
Akayafunika funika tu akasema tuzidi tu kuomba.
Mm.
Akabidi niombe maji, nikampa, akaomba kwenye yale maji, nikampa mzee na mengine nikawa namuogesha, anaoga.
Yeah.
Lakini baada ya hapo mzee kwa kweli hali ilikuwa sio.
Mm.
Tukaenda pale ndio tulivyofika. Basi mzee ilipofika saa yake aliyokuwa amekubali kwa kweli, akawa ameaga dunia.
Mm. Mm. Okay.
Ndio kurudi sasa. Tumerudi sasa pale, ikabidi tupakie ndege tuje.
Mm.
Tumefika mpaka hapa, tumeondoka, tukaenda Musoma.
Yeah.
Lakini kwenda Musoma yaliyonikuta ni Mungu anajua.
Pole, yalikukuta nini?
Yalinikuta mambo ni magumu sana, wakadai kwamba mimi ndio nimeua mzee.
Mm.
Nikawaambia jamani, hata Mungu akitoka leo hii ataambia huyu mama hana kitu.
Okay.
Lakini kwa sababu natuhumiwa na hivi vitu vinaniuma.
Okay.
Kweli nilikuwa na washirika wengi sana tuliokuwa tumetoka nao hapa wa kutoka Ukiriguru, walifanya maombi sana, lakini nilipata shida.
Mm. Mm.
Nilipata shida.
Okay.
Hapo ndipo nikaja kugundua kwamba kumbe ukiwa na mume akiwa hai kila mtu atakutaka.
Okay.
Lakini mume wako akishakufa, yani nafikiri hata mbwa atakuuma bila hata kumchokoza.
Okay. Okay.
Nilipata shida sana, shida sana.
Mm.
Paka kuna mama mmoja ni ndugu yake na upande wa mume wangu, akanambia unafanya nini hapa?
Mm.
Nini unachosubiri hapa? Si urudi kwako? Nikamwambia hapa sio kwako, hapa ni ukweni kwangu. Nina haki ya kukaa hapa, lakini wewe huwezi kuniambia nitoke.
Mm. Mm.
Si umeshaua umemaliza. Kwa kweli kile kitu kiliniumiza sana. Kiliniumiza sana.
Mm.
Kweli nilikaa nafikiri ni wiki 2.
Okay.
Nilirudi na watoto mpaka hapa.
Mm.
Hakuna aliyenisindikiza hata huyu upande wa mwanaume.
Moja. Okay.
Hakuna, nilirudi mwenyewe jinsi nilivyo.
Mm.
Lakini nimekaa hapa, tumekaa na watoto wangu. Ni shida.
Mm.
Yaani hakuna ndugu aliyesema, ndugu wa mwanaume aliyesema kwamba watoto wanasoma tufanyeje.
Mm.
Nilihangaika mimi kama mimi.
Okay.
Tena kwa kumuomba Mungu, Mungu ndiye aliyekuwa ananipa ujasiri. Bila maombi ya Mungu mimi sidhani kama ningeweza kuwasomesha watoto au ningeweza kukaa na watoto mpaka leo.
Okay.
Nikikaa watoto wananiambia mama usiwe unalia usiku, tuombe. Wananishika mikono tunaomba.
Mm.
Kwa kweli Mungu kesho yake anakupa neema, unapata unachosaidiwa na watu wanakupa.
Yeah.
Lakini nilipata shida kwa sababu ilifikia mahali
Mm.
wale watoto wengine wanasema kwamba wauze nyumba na gari nilikuwa nayo wauze.
Mm.
Huyu mama wa kambo na watoto wake watajua jinsi ya kufanya.
Okay.
Kitu nilichowaambia, niliwaambia kwamba mimi sina la kuongea.
Mm. Ma'am.
Kinachofuata ni hivi.
Mm.
Nyumba iko Buhongwa, gari ninalo hapa. Anayeweza afanye nini?
Mm.
Afanye. Sasa wakitegemea wazi kwamba yupo shemeji yangu ni hakimu, akitegemea wazi kwamba atawasaidia, lakini alikataa.
Yeah. Okay.
Alikataa. Kwa sababu mzee alikuwa ameshaongea maneno mengi sana kabla hajafa.
Mm.
Na mzee alikuwa ameshaniandikia barua, nafikiri kwa kujua kwamba ni nini kitatokea.
Yeah.
Na hakuna mtu aliyejua kwamba hiyo barua ninayo. Ndio leo hata kama wakiangalia kwenye YouTube au wapi, wataweza kujua kwamba nina kitu gani ambacho mzee amefanya nini, alichoniachia.
Walikuachia. Mm.
Basi tumekaa pale, tumekaa.
Watoto wangu ikawa ni shida, wakati mwingine tunakosa hata chakula.
Mm.
Watoto wangu wanakunywa maji. Wakinywa maji tunaomba, tunalala.
Mm.
Mpaka nitakapopata chakula nikasema hapana, hebu nijaribu kupika vitumbua.
Yeah.
Nikaanza kupika vitumbua. Nimepika vile vitumbua.
Mm.
Sasa katika kupika vitumbua kweli nilikuwa nauza.
Mm.
Wengine wanasemaga wanauza na dawa, lakini niliuza kwa neema ya Mungu.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa nipika mpaka vitumbua vya shilingi 50,000. Ninamalizia hapa hapa nyumbani.
Hapa hapa.
Hapa hapa, wala sipeleki popote pale.
Okay.
Nikaona labda nitafute kikangio kikubwa niweze kunini,
Mm. Yeah.
niweze kutengeneza vingi.
Mm.
Sasa ikabidi nilivyoleta nikawa napika vingine na tafuta vijana wanatembeza, kweli niliuza.
Okay.
Lakini pamoja na kwamba nauza, ninapoenda kuuza nikiingia kupika, siku nyingine nilisahau kweli, niliamka saa 8.
Yeah. Yeah. Sanaa.
Nikafikiri kumekucha.
Yeah.
Nimepika vitumbua, yani nakaribia kumaliza.
Mm.
Nilikuwa na mbwa kama watano.
Mm.
Mbwa wale wakabweka sana.
Unaangalia?
Mbwa wale wakabweka sana.
Mhm. Mm.
Wamebweka mbwa, wamebweka mbwa, wamebweka. Nikachungulia. Nilikuwa nafungua mlango ule wa jikoni, nafungua mlango wa kawaida, geti naliacha limefungwa na kufuri.
Yeah. Okay.
Nikachungulia. Sasa nilivyochungulia nikaona mtu. Nilivyoona mtu amekuja amevaa nguo nyeusi kuanzia juu mpaka chini.
Mm.
Huwezi kuona mikono,
Wala miguu, vidole vyake miguu huwezi kuona.
Yani huwezi kuona. Yani yuko hivi kabisa, lakini kajiviringisha kitambaa mpaka kichwani.
Okay.
Sasa nikasema huyu, yani hizi nguo nyeusi, yani kavaa kutokea chini mpaka juu, kichwa huwezi kuona, kiko kwenye ndani ya zile nguo.
Kajiviringisha kitambaa kivipi yani? Yeah. Mm. Okay. Okay.
Sasa nikasema huyu ni mtu, ni jini, ni kitu gani hiki, mbona simuelewi?
Saa 8 hiyo.
Saa 8 ya usiku, balamwezi ilikuwa inawaka.
Okay.
Kipindi hicho nilikuwa bado sijaweka umeme, nilikuwa na sola.
Ah, okay, sawa. Mm.
Sasa mbwa wakajipanga hivi.
Yeah.
Walivyojipanga, kila akitaka kupita hivi mbwa wanamkimbiza.
Mm.
Wakitaka kupita hivi mbwa wanamzingira upande mwingine.
Mm.
Basi baadaye akawaangalia wale mbwa, mimi nikarudishia mlango, nikatoa kile kikaangio, nikaenda nikasimama hapo dirishani.
Mm. Mm.
Nikasema mimi Mungu nionyeshe huyu mtu ni nani ili nimuweze kujua ni kitu gani hiki.
Yeah.
Basi sikuweza kumjua ni mwanamke ni mwanaume, sielewi.
Mm.
Baadaye amesimama ameangalia wale mbwa, akarudi kinyume nyume kinyume nyume kinyume nyume mpaka kwenye njia.
Yeah.
Alivyofika kwenye njia hapo, yani ni kama alirushwa na upepo, sikuelewa nini, mbwa wakamkimbiza.
Mm. Okay.
Wakamkimbiza wakamfikisha mpaka kule senta, mbwa wakarudi.
Yeah.
Walivyorudi mbwa wakawa yani kama vile wana uchungu, lakini mbwa mmoja alipotea.
Mm. Siku hiyo.
Siku hiyo alipotea kabisa mbwa.
Okay.
Basi nimekaa, lakini asubuhi yake nikaendelea kupika vitumbua.
Mm. Mm. Mm.
Nimeendelea kupika, nikauza, nikauza. Sasa siku hiyo nyingine sasa, siku ya tatu, kila ukipika unapigwa na nani hii na mawe.
Mm.
Anayekupiga mawe ni nani huoni.
Asubuhi hiyo au usiku?
Usiku usiku. Sasa nikawa naamka sasa kwenye saa 10.
Mhm. Yeah.
Mwisho nikasema hii ya kuamkaga usiku usiku hii nitaona vitu vya ajabu. Niwe naamka saa 11.
Yeah.
Nikawa naamka saa 11.
Mm.
Unaamka saa 11, siku moja walinipiga na jiwe kabisa. Ikabidi nifungue mlango.
Ulikuwa unapikia nje?
Nilikuwa napikia ndani pale jikoni, baadaye nikatoka nje. Yaani watu wakishaanza kupita wanaenda sokoni, natoka nje.
Mm. Yeah. Ah, okay.
Sasa akasema huyu mtu anayenipiga jiwe nani? Nikafungua mlango nikaambia, jamani, nimechoka kuwa napigwa kila siku. Cha muhimu fanyeni nini?
Mm. Mm.
Ingieni humu ndani mje, kama ni kula mle, mkimaliza muondoke.
Okay.
Lakini bado nikapata shida, shida kabisa.
Mm. Mm.
Baada ya
Mm.
hapo sasa ikabidi tufanye nini? Ikabidi
Mm.
sasa nikawa naenda kuuzia pale. Nikawa naamka saa 12, saa 1 nikauzia pale.
Okay. Yeah. Mm.
Sasa nimeuzia pale pia nikawa ninauza vizuri tu.
Yeah.
Siku ya tatu nikakuta wamechora duara limewekwa nani hii nyeusi.
Mm.
Wamechora duara hivi limewekwa nani hii dawa sijui ni dawa sijui nini nyeusi.
Na wameweka na alama ya kuongeza hivi. Wanaambia usikanyage hapo, usikanyage hapo. Nikamwambia mimi tangu wanaweka ninajua kwamba ni kitu gani walicho, nani aliyeweka.
Okay.
Nikamwambia lakini Mungu ananionyesha mimi kila kitu.
Mm.
Nikasema kwa jina la Yesu, huyu aliyeweka hivi ninamshukuru kwa kazi yake aliyofanya, na kesho arudi tena. Ila mimi Mungu ameniambia hivi, nitauza kabisa kabisa hivi vitu. Baada ya dakika 2 vitumbua vimeisha. Na kweli ni baada ya dakika 2 vitumbua vimeisha.
Ukauza.
Vilikuwa ni vitumbua vya shilingi 50,000.
Yeah.
Vimeisha.
Okay.
Nikasema aliyeweka hivi naomba tena kesho aje aweke.
Mm.
Niliendelea hivyo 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 hivyo, lakini bado ikawa changamoto ipo.
Yeah. Okay.
Bado ikawa changamoto ipo.
Mm.
Sasa tukarudi tena kwenye nini sasa?
Mm.
Ndio tukarudi sasa, nikasema hapana, ngoja niwe napumzika.
Mm.
Niwe napika kidogo napumzika kidogo napumzika.
Yeah.
Sasa kupumzika nafikiri ndio sasa nikaona kwamba hebu niachie hapa nipumzike.
Mm.
Ndio sasa kuitwa mama yangu anaumwa.
Ah, okay.
Nikaenda. Baada ya hapo Musoma akafariki, kabaki mama mkubwa.
Musoma. Yeah. Mm.
Baada ya hapo akafariki, baba mkubwa naye akafariki.
Mm.
Nilikaa mwaka mzima, ndio nikakuta nimeibiwa na vitu vingine vyote humu ndani.
Ah, muda.
Wakaiba jikoni kule. Nafikiri jikoni waliiba vyombo vyote vya kupikia vyote, mpaka kijiko, mpaka kigoda.
Mm. Ah, okay.
Wakaja kabatini wakakomba kila kitu. Hapa nilikuwa nimefunga funguo ninazo, lakini nilikuta vimeibiwa, nikaibiwa na masanduku mawili ya kanga, lakini nguo nyingine za kuvaa hazipo.
Mm. Mm.
Wakachukua mashuka, wakachukua vitambaa vya mezani, wakachukua mapazia, yani kila kitu waliiba. Hapa kulikuwa na meza mbili, moja ikaenda wakabomoa pale, wakachukua godoro na kitanda ambacho kilikuwa kimefungwa tu hakina.
Mm. Ah, okay. Kwa ulivyoondoka ulikuwa umeenda na watoto?
Mtoto alikuwa amebaki mmoja.
Ah, sawa. Aha.
Kwa hiyo sasa nilivyorudi ndio nimeanza kununua kidogo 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 kidogo, lakini ndio hivyo, maisha yenyewe ni ya shida, maisha yenyewe ni tabu.
Mm. Mm.
Ni bora hata ningekuwa na nini, kwa sababu ningekuwa na mradi wowote wa kufanya ningeweza kufanya.
Mm.
Lakini sasa ndio hivyo, nilikuwa nikifuga kuku, wanasema mtu anakuja sana kwambia kuku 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 anakufa. Nikasema labda nikiweza kuweka nini uzio hivi nitaweza labda kufuga.
Mm. Yeah.
Sasa wakati nimeenda mjini ndio nikaanza kusikia hayo manukato.
Mm.
Baada ya hapo hayo manukato,
Yaani ilikuwa kuna siku umeenda mjini.
nilikuwa nimeenda mjini.
Kuna shughuli zako tu zingine.
Nilikuwa nimeenda tu kwenye shughuli zangu nyingine kabisa.
Mm.
Ndio nikaanza kusikia hayo manukato. Sasa nilivyosikia hayo manukato, nikauliza nani mwenye hizi perfume, mbona hii perfume inanifuata mpaka mdomoni?
Ulikuwa umekaa na watu?
Watu walikuwa mbali kidogo na mimi nilikuwa niko peke yangu.
Mm. Okay.
Ikabidi sasa nitoke niende sehemu nyingine sasa, nikahama pale.
Mm. Mm.
Lakini bado yale manukato yakawa yanafanya nini? Yananifuata.
Yaani unaendelea kuyasikia nani? Mm.
Sasa baada ya hapo hayo manukato nilivyorudi sasa hapa nyumbani, ndio nikashikwa na kale kausingizi.
Mm. Mhm.
Baada ya kausingizi ndio kuja kama mtu amenipiga pap, kuja kuangalia na kuja kuangalia nakuta kuna binti amekaa, amevaa nguo nyekundu kuanzia kwenye miguu mpaka kichwani.
Mm.
Alikuwa na vitu vyekundu tu.
Ulikuwa umekaa kiti gani? Hiki hapo iko vipi?
Yaani kile kiti kile pale.
Ah, okay. Yeah.
Yaani amevaa vitu vyekundu vyote.
Ni Mwafrika?
Ni mzungu.
Ah,
Ni mzungu lakini alikuwa anajua Kiswahili.
okay.
Baada ya hapo nikasema sasa huyu ni mtu gani? Ndio baadaye akapotea.
Mm.
Alivyopotea mimi nikakimbia.
Okay.
Baadaye nikarudi.
Mm.
Nilivyorudi nikakaa nikafikiria, nikasema huyu alikuwa ni mtu, alikuwa ni nini?
Mm.
Nikalala usiku.
Mm.
Usiku nilivyoingia chumbani, kawaida mimi huwa nafanya maombi.
Mm.
Nilivyoingia chumbani kwenye saa 5 hivi, nikaona watu wamesimama mlangoni kwa hapa.
Yeah. Mm.
Wako hawa.
Okay. Wawili.
Mmoja ni mrefu sana, mmoja ni mfupi.
Mm.
Sasa mwingine mfupi huyu amevaa nguo nyeusi.
Okay.
Huyu mwingine kavaa nguo nyeupe.
Mm. Mm.
Nikauliza nini nyinyi ni nani? Sio kwamba ni kwenye ndoto. Yaani niko ninaangalia live kabisa hivi.
Okay.
Nyinyi ni nani? Mbona mmesimama? Yule mfupi ananijibu, ni sisi rafiki zako.
Mm. Mm.
Nikamwambia rafiki zangu wa wapi? Rafiki wa usiku?
Mm.
Kwa nini msije hata mchana?
Mm.
Asema tumeona tu tuje tukusalimie nani hii usiku huu. Nikasema nyinyi sio rafiki wa kweli, nyinyi ni majini.
Mm.
Akasema hapana, sisi sio majini. Nikasema nyinyi ni majini kabisa.
Mm.
Sasa huyu mfupi ndio tulikuwa tunasemeshana, yule mwingine hasemi.
Yeah.
Baada ya hapo huyu mfupi amebeba bahasha.
Mm.
Ananipa.
Bahasha.
Ehe.
Okay.
Anaambia chukua hii bahasha, itakusaidia, sisi tunataka kusaidia, tumeshaona shida zako.
Mm.
Nikamwambia mimi siwezi kuchukua kitu
Mm. Mm.
ambacho mimi siwajui nyinyi ni watu gani.
Ndio.
Nyinyi ni majini. Hizo hela zenu mnazonipa za kazi gani?
Mm.
Nikamwambia mimi ninaye Yesu anayenipa hela.
Ndio.
Akasema yule mvuvi akasemaje, wewe unafikiria kwamba sisi tutakutoa kwenye huduma yako?
Mm.
Hatutakutoa kwenye huduma, utaendelea na dini yako na sisi tutaendelea na dini yetu.
Mm. Mm.
Nikasema nyinyi huwa mnageuka.
Mm.
Nikamwambia mnageuka kabisa. Nikamwambia sitaki kabisa kusikia hicho kitu.
Mm.
Nikamwambia tena mshindwe kwa jina la Yesu. Usema kwa jina la Yesu, wakapotea.
Makapotea.
Walivyopotea basi ikabidi niombe, nikakemea, nikakemea, nikalala.
Mm.
Nilivyolala, kesho yake asubuhi nimefanya usafi na nini, nimekaa hapo.
Mm.
Nilivyokaa nikaa nafikiria hivi vitu vinavyonitokea usiku ni vitu gani?
Mm.
Ndio akapita baba mmoja tunafahamiana, nikamuita.
Mm.
Nikamwambia shehe, naomba unisaidie kitu hiki.
Ni shehe Muislamu.
Ni shehe, ni Muislamu.
Okay.
Nikamwambia naomba unisaidie kitu hiki. Kuna vitu vinanifuata usiku 1 2 3, kwamba kuna mtu mrefu na mfupi, amevaa nguo nyeusi, nyingine nyeupe.
Mm.
Yaani alicheka sana yule baba.
Okay.
Nikamwambia lakini wananipa bahasha, ukapokea? Nikamwambia nilikataa. Sasa pumbavu. Akaambia wewe mpumbavu mshenzi kabisa.
Mm.
Wanakuletea zawadi alafu wewe unakataa. Nikasema siwezi kupokea kitu ambacho ni watu ambao siwajui.
Mm. Okay.
Nipokee mali ya majini? Nikamwambia sitaki kukaribisha majini.
Mm.
Basi akanitukana sana yule baba, nikaambia ni sawa. Lakini baada ya hapo ndio sasa kesho yake tena ndio sasa nimekaa hapa.
Mm. Mm.
Ilikuwa kama kwenye saa 7 hivi nimekaa hapo mchana nimekaa.
Usiku, mchana. Mm.
Sasa nimekaa, wamemaliza kuazini msikitini, tumekaa.
Mm.
Baadaye nikasikia kitu kama kikaja kama upepo. Nikasema upepo gani huu unataka kunani kuvunja mnani hii, unaingia humu ndani?
Mm. Mm.
Sijakaa sawa, nikasikia kitu kimeniingia tu mpaka hapa.
Mm. Okay.
Nilisikia maumivu makali sana.
Okay.
Maumivu makali sana. Nikasema nasema kwa jina la Yesu toka.
Mm.
Toka kwenye mwili wangu. Nikafanya tena hivyo mara ya pili, kimedondoka chini.
Mm.
Nikamwambia wewe ni nani? Alikuwa amevaa kofia. Nikamwambia wewe ni nani?
Ni nini kilidondoka kwanza?
Alitoka mtu kama mtu lakini hana miguu.
Hana miguu.
Hana miguu kabisa.
Kichwa?
Yaani ni sehemu hizi kuja huku juu.
Eh. Mm. Amevaa kofia.
Kavaa kofia.
Kofia yaje?
Kofia ya Kiislamu.
Ah, bagarashia ile. Aha.
Nikamuuliza wewe umetoka wapi mpaka uje uniingie mpaka uniumize?
Mm.
Akasema sisi ni rafiki zako. Nikamwambia sina rafiki wa kuniumiza.
Okay.
Kwa nini uniumize?
Mm.
Umetokea wapi? Umetumwa au umeagizwa?
Mm.
Akasema mimi nimekuja tu kusali. Nikamwambia hapana. Nilikuwa mkali kweli siku hiyo, sio siri.
Okay.
Nilikuwa mkali kabisa.
Mm.
Baada ya hapo akatoweka. Alivyotoweka nikatoka nje.
Mm.
Niliwaza sana, niliwaza sana. Yaani niliwaza mno. Baada ya
Mm.
hapo wakawa sasa siku moja tena nimekaa hapo hapo, akaja yule dada mfupi mwenye nguo nyeusi.
Mm. Mm. Mm.
Kasimama hapo karibu na choo.
Wale wale wanaokujaga kujaga wale.
Ehe, kasimama hapo karibu na choo.
Mm. Mm.
Alivyosimama hapo karibu na choo, akawa ananisalimia.
Mm.
Nikamwambia wewe naye nisalimia huko kwenye choo nani huyo?
Mm.
Akasema mimi rafiki yako. Nikamwambia kama rafiki si ukaribishe kwenye kiti ukae.
Ndio.
Akasema mimi siwezi kukaa. Nikamwambia wewe ni jini ambalo tena umenifuata tena saa hizi. Akasema hapana.
Mm.
Mimi nimekuja tu kukuletea mzigo hapa.
Mm.
Chukua zawadi yako. Nikamwambia nilishakwambia hivi, hizo mizigo yenu zawadi sipokei.
Mm.
Kwa sababu siwajui.
Okay.
Nyie mnaniletea tu mizigo, mnaletea mizigo ya kazi gani wakati siwafahamu?
Ndio.
Lakini baada ya hapo katoweka.
Mm. Siku hiyo walikuwa wamekuja na zawadi gani?
Kuna bahasha
Yeah.
walikuwa wamefunga bahasha moja kubwa.
Okay.
Sasa sijui mo kwenye bahasha kulikuwa na nini sielewi.
Ah, okay.
Maanake ile bahasha ndio walikuwa wanatanguliza kunipa.
Mm.
Nikawa naikataa.
Mm.
Basi baada ya hapo ndio sasa nikawapigia ndugu zangu simu, nikamwambia jamani, mimi kuna vitu vinanifuata humu ndani nashindwa hata kuelewa, sijui ni vitu gani, hata sielewi, sijui majini, sijui nini, sielewi.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini baada ya muda nikawa ni wakati huo ndio kipindi hicho, ndio kipindi hicho tena cha vitumbua.
Mm. Mm.
Nikipika vitumbua nasikia tayari kama kichwa kinavurugika.
Mm.
Kichwa kikishavurugika, utamuita mtoto, hebu njoo uangalie vitumbua. Kitakachokuleta hapa utajua ni nini kimekuleta hapa.
Okay.
Utasikia tu huko hapa, unakuja kupata taarifa mapema, labda mtoto ameshafuata watu kwamba mama anaumwa.
Mm.
Lakini baadaye mimi ni mzima. Waambia wewe una majini. Nikamwambia majini ni majini ya aina gani yanayonifuatafuata?
Yeah.
Kweli alinipa muda, baadaye nikasema hapana.
Mm.
Inabidi niingie kanisani nimwambie mchungaji aniombee.
Mm.
Lakini sasa ndio hivyo, mchungaji mwingine kama huna hela huwezi kuombewa.
Yeah. Ah, okay.
Yaani huwezi kuombewa kabisa. Nilipiga kelele jamani, mimi pale kwangu bila maombi siwezi kuishi, bila maombi siwezi kukaa. Kuna vitu vinavyonitembelea pale nyumbani kwangu vingi vya kutosha.
Mm.
Vitu vingine naviona kwa macho yangu kabisa hivi. Unaweza ukawa unatembea tu, utasikia tu tayari unaanza kama unavimba uso.
Mm.
Uso unakuvimba, baadaye unasikia tu macho yameshabadilika.
Mm.
Sasa inabidi tu mahali ulipo ukae tu ushikilie kitu, kwa sababu utajipiga chini.
Yeah.
Ushikilie kiti uanze kuomba wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe.
Mm.
Utaomba, yani ukishasema kwa jina la Yesu ni kama vinakuachia.
Okay.
Unazungumza, unapiga maombi, unapiga maombi, vinakuachia, unaacha.
Okay.
Unaondoka. Haya, siku nyingine ukiwa umelala unaweza kushtukia kama yani ni kwamba nilipigwa kwanza vibao humu ndani, sikujua nimepigwaga na nani.
Kuna siku ulipigwa?
Tena vibaya sana, vibao vinne vya uhakika.
Mm.
Lakini kumbe ndio yenyewe yaliyokuwa yanapiga mimi pasipo kujua. Nikasema labda ni wachawi.
Mm. Okay.
Nilipigwa kabisa vibao. Kibao cha kwanza nilipigwa nikaanguka kidogo.
Mm.
Nikasema napigwa na jini na mchawi na kitu gani.
Mm.
Kikaja kibao cha pili, pa!
Mm.
Nikaanguka tena nikashika hivi. Kibao cha tatu ndio kilikuja cha nguvu mpaka nikataka kupoteza fahamu. Nilichokimbilia nilisema kwa jina la Yesu. Sasa kidogo ninavyosema kwa jina la Yesu, sauti inaenda inafifia, inafifia.
Mm.
Lakini baadaye nikasikia nikawa nimepata nguvu kwa jina la Yesu, nikanyanyuka na kunyanyuka.
Mm.
Nani anayenipiga? Sioni.
Yeah.
Milango yote imefungwa.
Mm.
Basi na yenyewe nikabaki nimefanya nini?
Yeah.
Nimenyamaza hivyo. Sasa ndio baadaye ndio tukawa tumepata sehemu moja hiyo ya kwenye machimbo hapo, kwenye hivyo vitu vya nani hii vya kale hivyo, tukaenda pale
Vitu vya kale.
hapo ni bohari hapo.
Ah.
Ila
Mm.
niliviota kwa huyo baba.
Tuanzie hapo kwenye kuota kwanza. Yaani sababu ya kwenda kule ilikuwa ni nini na ilikuwaje, taarifa ulipata nini? Yaani chanzo chake kilikuwa ni nini?
Yaani chanzo chake ni kwamba tulikuwa tunaanza kutafuta hivi vitu wakitumia wanahitaji mercury kuanzia kwenye kwamba nani hii hawa pimbi wanakuwa na mercury ndani.
Mm. Hizo taarifa ulizipata kwa nani? Nani yaani ni kama dili, nani alikuletea hilo dili?
Hilo dili kama dili nililetewa na mtoto wangu wakati akiwa Tanga.
Okay.
Kwamba hawa mercury nani hii hawa nani hii pimbi wanakuwa na kidude fulani kwenye maini hawa wanyama.
Mm. Pimbi hao wanyama. Mm.
Na kweli tulikuwa tunawakamata, tunawapata. Kweli mmoja nililipata lakini sikulijua kama ni lenyewe, nikawa nimelibunjua.
Mm. Mm.
Nikamweleza kwamba kulikuwa na kitu kama kiarage kiarage lakini sielewi ni kitu gani. Sasa mama umeharibu, nikamwambia mimi sikujua.
Mtoto wakati amekuja kwa mara ya kwanza amekuelezea kuhusiana na mambo ya mercury na sijui dili kwenye pimbi. Tuelezee maelezo yake yote mpaka yeye akakushawishi, sababu unajua pia mtoto anapokuja kukueleza sio rahisi kushawishika.
Manake alisema kwamba ukipata ile mercury wazungu wanachukua, Wananunua. Wakishanunua wanakupa hela. Kwa hiyo sasa tukawa tunafanya nini? Na sisi tutafuta, kwa sababu mapimbi si yamo mengi. Ukiwaambia vijana wanakamata wanaleta.
Yeah.
Ehe. Sasa wakawa wanaleta, kila tukichinja hatupati.
Mambo vipi? I hope uko poa, uko vizuri. Na nikukumbushe kidogo, unakumbuka wakati tunaanza kufanya vipindi kabla ya sasa hivi vipindi vya mikasa, mwanzoni kabisa tulikuwa tumeanza na makala za kihistoria. Huko ndani unakumbuka matukio ya muda mrefu sana, historia zile ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote ile, ndio tulikuwa tumeanza nazo. Na unakumbuka tulikuwa tumekwenda vizuri sana, ukafahamu mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui, na mpaka leo hii mmekuwa mkiniuliza kuhusiana na stori za namna ile kwa sababu mnatamani zirudi. Sasa suluhisho limepatikana. Unaona hiki ni kitabu kinaitwa Ijue Historia, ni simulizi usizozijua. Kitabu hiki kimebeba makala kama zile ulizokuwa unazisikia, lakini humu ni mpya, zipo. Kuna matukio fulani hivi ambayo huwa yanatokea katika ulimwengu ambayo ni ngumu sana kuweza kuyasikia. Ni tofauti na watu wengine ambao wanatoa makala za kihistoria sijui nini. Huku wewe unakumbuka zile historia ambazo tulikuwa tunazifanya, ni matukio aina fulani ambayo ni ngumu sana kuyapata sehemu nyingine, so yako humu. Kwa hiyo kwa mfano hichi kitabu ni kitabu ambacho kimebezi sana kwenye ujasusi na usalama. Kitabu hiki kinaitwa Ijue Historia, so kiko tayari, kimetoka, ndo kwanza kipya. Kwa hiyo badala ya kupata zile makala kama zile, sasa hivi kila kitu kiko humu, kina story nyingi sana. So labda nikusomee kwa uchache tu hapa baadhi ya vitu vilivyoko humu ndani. Kwa mfano kitabu hiki kina kurasa 470 na kinaongelea historia za ujasusi, upelelezi, siri za dunia, ugaidi na uhalifu. Gharama yake ni shilingi 25,000 tu na utaweza kukipata ukiwa sehemu yoyote ile ulimwenguni, uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, uwe Afrika pia, kwa sababu kuna namna utaweza kukipata tu hata ukiwa uko nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa Dar es Salaam kupata kitabu hiki delivery ni free kabisa, lakini ukiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam maanake kutakuwa kuna gharama kidogo ya kuweza kugharamikia ili kukufikie hapo ulipo, na gharama itakuwa ni shilingi 5,000 tu kwa mtu ambaye atakuwa yuko nje ya Dar es Salaam. Sasa humu ndani kina vitu vingi sana hichi kitabu, sitaki kukifunua, lakini matukio yote unakumbuka yale matukio ya wezi waliotumia akili sana, ujasusi. Kuna siri nyingi sana ambazo waga zinatokea katika mataifa mbalimbali. Na ndio maana kila serikali unaambiwa ina siri, ikiwemo serikali ya Tanzania na kila serikali. So humu ndani kinabeba siri nyingi sana, kina matukio mengi sana ya uhakika ambayo yapo. Sasa nikutajie namba ya simu ili uweze kupata hichi kitabu, na ziko namba tatu hapa. Namba ya kwanza ni Tigo, ni 0679 95 93 08. Nairudia, hiyo ni Tigo Pesa, 06 79 95 93 08. Na iko WhatsApp pia hii namba ambayo nimekutajia, lakini kuna namba ya Halotel kwa wewe ambaye unatumia Halotel, na namba ya Halotel ni 06 20 81 65 49. Nairudia tena 06 20 81 65 49. Lakini iko Vodacom pia. Vodacom yenyewe ni 07 56 04 74 12. Nairudia tena 07 56 04 74 12. Na namba zote hizi zote zimesajiliwa kwa majina ya Maliki Ngoma. Yaani kama ikitokea tu sasa unataka kutuma pesa, kwa maana namba zote hizo, hiyo namba ya Tigo, Halotel pamoja na Vodacom, usajili wake ni majina ni Maliki Ngoma. Lakini pia iko namba ya unaweza kuamua kufanya malipo yako kupitia akaunti labda ya benki, njia ya benki. So ukitaka kulipa ina maana itabidi utumie NMB, benki ya NMB, kupitia akaunti namba 42 71 00 38 85 9. Nairudia tena, hiyo ni akaunti namba ya NMB. So unaweza ukaamua kulipia kupitia benki, na namba ya akaunti ya NMB ni 42 71, nairudia tena 00 38 85 9. Na majina ina majina matatu. Kwa hiyo jina la kwanza ni Amina, la pili Juma, la tatu Shehe. Yaani hiyo namba ya akaunti ya benki ya NMB majina yake ni matatu.
Ambayo ni Amina Juma Shehe. Lakini pia unaweza kwa maelezo mengine mengi zaidi ukitaka kufahamu kwa uchache, unaweza pitia Instagram katika page ya Ijue Historia. Ingia Instagram, andika jina la Ijue Historia. So huko kuna mambo mengi zaidi. Zile story najua wengi mlikuwa mmeziulizia sana kuhusiana na hizi, na nikawa nawaambia zitakuja, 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 zitakuja. Sasa ziko hapa. Humu ndani kuna vitu vingi sana. Kuna story nyingi, makala za kihistoria, yote ni matukio ya uhalisia ambayo yametokea katika ulimwengu. Yako mengi sana. Kwa hiyo chukua nakala yako,